Wachokonozi.
Mambo vipi? Hii ni Wachokonozi. Ni takriban miaka 25 sasa tangu baba wa taifa auache mwili, lakini bado tunaishi naye katika mfumo mwingine wa mambo ya upeo.
Mm. Mm. Mm.
Bado tuko naye baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Yeah. Mm.
Nyerere huyo. Wakati nchi ya Tanzania, Tanganyika of course, kwenye uchanga wake, huu ni mtoto wa chifu.
Mm.
Picha yake iko nyuma hapa, babu yule pale.
Mm. Mm.
Mtoto wa chifu huyu ambaye kwa mujibu wa historia bila shaka umeisoma na nini,
Mm. Mm.
tuseme alijitanabaisha kuwa mtoto pekee, yani very peculiar.
Mm.
Watu walimuona kwamba anaweza kitu, wakamsomesha na nini mpaka kuitwa jina Julius na nini, kukua, kusoma na kupigania mambo ya kitaifa.
Mm. Mm.
Kwa nini hakutaka tu afanye shughuli zake mwenyewe Nyerere?
Mm.
Kwa nini hakutaka afanye shughuli zake mwenyewe? Hii mindset kwa Watanzania wengi ikoje?
Sio lazima Watanzania wote wawe na hiyo mindset, kwa sababu kilimwengu, nasema mara nyingi, nadhani hata kipindi kilichopita nilisema kwamba kila generation inakuja na walimwengu special kwa ajili ya vitu fulani.
Na.
Yes, kwa hiyo hawawezi kuwa watu wote sawa na hatuna mission moja sawa. Kwa hiyo kuna watu wanakuja kwa ajili ya special mission, basi umeona bwana, mission yao ikiisha watakuja wakati mwingine kwa mission nyingine.
Naam, naam. Okay. Naam, naam.
So Nyerere ni wale watoto ambao walikuwa nadhani na hiyo ability ya mission maalum. Yeah.
From within.
Yes. Ile ni natural ability, sio kitu ya kusoma shule. Yes, hata ukiangalia anavyozungumza, ukiangalia characterization zake, kwa sisi walimwengu ni mtu ambaye alikuwa ni special kwa ajili ya jambo special.
Okay. Hey.
Yeah. Maana bila Nyerere unadhani nani angekaa hiyo position mwenye ability kama yake ambao unamuona?
Asisimuoni mpaka sasa hivi.
Yaani kwa generation yake umemuona nani? Au umemsikia nani?
Hayupo. Hayupo.
Yeah. Kwa hiyo ni watu wanakuja kwa ajili ya vitu special basi. Sema siku hizi ndio hivyo, hata mafala tu tunawaweka kwenye nafasi. Yeah. Kwa sababu fala linajua kuongea na kutabasamu, basi linapewa, yes, ndani ya nyumba.
Ndani.
Lakini walimwengu wanaangalia mission ability. That's why wenzetu huko nje watoto wenye ability wanawekwa sehemu maalum.
Twende hapa.
Yeah.
Unahisi Nyerere kusoma degree zile asingesoma, angekuwa hivi leo au kitu kingetokea chochote hapo?
Ile ni natural ability, sio degree ability.
Ile degree imefanya kazi gani?
Ile ni kumindoctrinate tu. Nadhani ile imempumbaza, imepunguza sehemu ya uwezo wake.
Kwa angekuwa ni zaidi ya hapo.
Angekuwa zaidi ya hapo kama angeendelea kubaki yeye. Maana ile ni natural ability, sio degree ability.
Kwa pamoja na kuindoctrinate, lakini alijitahidi kuresist ile kitu.
Yes. Mfumo wa shule kazi yake ni kuindoctrinate. Mfumo wa shule wa Afrika haupo kukuza ability ya mtu yoyote.
Labda
That's why unaona Waafrika wote wanatumia Montessori, wakati wa Afrika sisi sio Montessoris. We have our own styles and our own awareness.
ya education.
Lakini wote unasikia Montessori. Montessori for what? Kwa ni indoctrination tu. Kwani Montessori ni mzungu huko. Wewe sio mzungu.
Kabisa. Ana uhusiano nini na rangi nyeusi?
Eh, sasa unaona matatizo tulionayo. Sisi sio Montessori, sisi ni Waafrika.
Kwa hiyo tuna mifumo yetu ya elimu,
Sisi tuna mifumo yetu ya elimu. Sisi hatuhitaji Montessori. That's how it is. Ndio maana mamtu yanasoma mpaka chuo kikuu lakini bado ni mafala. Inawezekana unamaliza chuo kikuu unasubiri kuajiriwa si usenge.
kuna matatizo ya akili hapo.
Kwa hiyo Nyerere nadhani alikuwa beyond, yes, degrees za shule. Kwa upande huo naweza nikasema hivyo.
Alikuwa zaidi.
Yeah.
Kwa hamasa aliyokuwa nayo ya mujibu wa historia, aliambiwa achague kuendelea na shule au aende kwenye siasa.
Mm. Mm. Mm.
Sio ni story za kweli au movement yake hiyo ilikuwaje?
Mm. Ah, hiyo kuna barua nadhani nishawahi kuisoma hiyo, aliandikiwa ya akachagua. Watu wote wenye akili tunasema msanii gani amerap yule, nadhani ni Nas. Eh? Naweza nikamquote katika namna ambayo si sawa kwamba watu wenye uwezo mkubwa wana uwezo wa coin toss.
Yaani una uwezo wa kurusha sarafu, kugamble their ability.
Kwamba anatupa. Huoni itakuwaje?
Yes.
Mimi nafanya.
Watu wenye ability wana uwezo wa kugamble their abilities.
Haogopi kwamba nitakosa mshahara.
Anagamble uwezo wake.
Haogopi nita
Watu ambao hawana uwezo ndio hawezi kugamble ability zao. Yeah. Anaogopa kuacha kazi, anaogopa kufukuzwa shule.
Yaani kubeti, unamaanisha kubeti yani.
Watu wenye uwezo mkubwa wana uwezo wa kubeti ability zao. Ila watu wasio na uwezo wanaweza kufugika.
Kwamba mimi bana, kwamba mimi naacha kazi no matter what.
No matter what.
Sina furaha na hii kitu sasa. Acha nifuate uwezo wangu.
Yes, ile inaitwa gambling.
Kwa wengi wanaoogopa kufanya kuacha kazi ni wadhaifu.
Wale ni mafala, ni viazi vitamu.
Yaani kitu hakipendi lakini inabidi tu afanye.
Wale ni viazi vitamu, ukiweka maji mengi vinatota.
Kwa Nyerere aligamble kwa miacha niingie kwenye siasa.
Nyerere aligamble. Yes, na gambling yake ilikuwa real.
Kuna kitu ninacho.
Maana si anaishi hadi leo.
Mpaka leo.
Yeah. Kwa ni watu wenye ability Nyerere. Kwa hiyo mtu kama yule huwezi kumwacha akawa mwalimu. Atakutesa tu.
Atakutesa, atatesa uongozi wa shule.
Atatesa kila kitu, atatesa wanafunzi, atateseka yeye mwenyewe, anaweza hata kujiua.
Je,
Akishindwa kujiua atabaka hata watoto wa shule.
hajafika kwenye piki ya uwezo wake.
Maana hajafika kwenye piki ya uwezo wake. Kwa hiyo alifanya uamuzi sahihi. Uamuzi ambao vijana wa leo hawawezi kufanya.
Kwa kusema aache mshahara akapambane kwenye sehemu ambayo ndio from scratch.
Hamna.
Kwa sababu kwa mujibu wa historia kwamba kipindi hicho huu mfumo wa sema wa kuingiza kipato upande wake labda na mifumo ya kiserikali ilikuwa haijasetiwa na vitisho vingi.
Wachokonozi.